Mambo vipi mtazamaji wa Data Sports? Jina langu naitwa Cisco. Mambo ni mazito kweli kweli, mambo ni mazuri. Hivyo ndivyo ambavyo tunasalimiana na michezo. Dakika chache ndizo ambazo zimesalia kwenda kushuhudia mchezo mzuri kweli kweli kati ya Ken Gold dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mambo si mepesi kweli kweli. Mnyama anataka pia arejee kileleni kwa kishindo, lakini Ken Gold yeye baada ya kupata ushindi kwenye mchezo mmoja anaona ana nafasi kubwa sasa ya kuonyesha mashabiki na wanachama wa Simba kwamba na yeye yupo, sio kinyonge. Ni mchezo wa aina gani? Lakini tutakuletea pia kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea kwenye huo mchezo. Cha kufanya ni endelea pia kusalia hapo hapo ulipo, huku ukifurahia maisha mazuri ya Bati Quality, kwa sababu ni kampuni bora Tanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Zinapatikana za migongo mipana, migongo midogo, mfano wa kigae, na zile zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata pia misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu bwana, miaka 10 ya uangalizi. Nunua bati wewe ili aje kuenjoy kijana wako. Vipi pia kuhusiana na Elie Mpanzu ndani ya kikosi cha Simba, yote tutakwenda kusikia hapa. Jana alitrain na kikosi hicho. Kitu kizuri ni kwamba leo mnyama anarejea kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara, lakini Ken Gold na yeye amesema sio kinyonge, wanataka matokeo mbele ya mnyama. Hakika mambo ni mazito kweli kweli. Karibu huwe nasi sako kwa bako tukupe taarifa bora ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini sanjari na hayo utakwenda pia kusikia hapa taarifa za Elie Mpanzu. Vipi kwenye klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba? Jana alifanya mazoezi na kikosi hicho cha mnyama, lakini jioni kuamkia leo taarifa zilibadilika kwamba timu ya AS Vita waligoma kutoa kibali cha mchezaji ili acheze, na mwalimu alikuwa amemweka kwenye mpango wa kucheza leo hii. Kwa sisi ambao jana tulishuhudia mazoezi ya mnyama, tuliona pia timu ambayo ilikuwa inaandaliwa kwa ajili ya mchezo na yeye alikuwa miongoni mwao, lakini viongozi wanaendelea kupambana. Wamefikia wapi? Endelea kuwa nasi sako kwa bako, ila bana, timu za Kongo zinasumbua kweli kweli kwenye vibali. Katalambula Yusuf, mambo vipi?
Poa, niko vizuri.
Uko vizuri? Njema, afya iko vizuri?
Namshukuru Mungu salama. Salia Samia.
Ndio bana, Simba wanakwenda kucheza leo na Ken Gold.
Yes. Yes.
Yes, yako mambo mengi kweli kweli, lakini tutakwenda kutazama kwa uchache mno jinsi ambavyo kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kinaingiaje kwenye huo mchezo, umeelewa vizuri eh? Lakini pia tutakwenda kugusa kidogo swala la Elie Mpanzu na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Yeah.
Yuko muda mrefu sana, lakini Vita Klabu mpaka leo hawajatoa kibali cha mchezaji.
Mm.
Umeelewa vizuri eh?
Yep.
Timu za Kongo zina shida gani, Katalambula Yusufu? Wakongomani wana shida gani?
Yeah.
Watu wanataka wamuone Elie Mpanzu akiwa uwanjani. Maana tutakuja kulitazama hilo, lakini tutazame kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kinachoenda kuivaa Ken Gold leo hii.
Sahihi.
Mambo yamekaaje kwa upande wako?
Mm. Kwanza Simba leo lazima waingie na tahadhari kubwa sana kwa sababu wanaenda kukutana na timu ambayo kwenye michezo 14 wamevuna alama 6, wamepata ushindi mechi moja, wametoa sare mechi tatu.
Very sure. Very sure Katala. Yes. Wamefunga mabao 24, wao wamefunga 10.
Wamefunga mabao 24, wao wamefunga magoli 10. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni timu ambayo na inashika nafasi ya 16, kwa maana yeye ndo amezibeba timu 15 kichwani kwake.
Yes. Anaumia kweli kweli.
Anaumia kweli kweli, na timu kama hizi kuna muda huwa zinaenda afu kuna muda huwa zinagoma. Kuna usemo anasema kwamba maiti inamng'ang'ania shehe ya mwoshaji.
Very sure. Muoshaji.
Kwa hiyo tahadhari ambayo Simba wanatakiwa kuingia nao wasiwadharau, kwa sababu wajue kabisa timu kama hizi muda wowote huwa zinabadilika na kuja kuwa bora.
Yes.
Lakini ukiangalia pia hii ni timu ambayo imepanda daraja msimu huu. Katika maisha yote ya soka Simba hajawahi kukutana naye Ken Gold, iwe kwenye ligi iwe kwenye kombe la FA na kadhalika.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo Simba inakutana na timu ambayo hajawahi kukutana nayo.
Yeah. Okay.
Lakini kwenye mechi kama hizi zinaweza zikawa ngumu, lakini uwepo wa mchezaji mmoja mmoja, kwa maana quality ya mchezaji inaweza ikaamua timu kuweza kupata ushindi. Lakini pia bahati mbaya ambayo wapo nao Ken Gold, wanaenda kukutana na Simba ambayo aenda kucheza kwenye uwanja ambao wamekuwa na matokeo mazuri sana.
Yes. Very sure Katalambula.
Mechi zote ambazo wameshinda magoli zaidi ya mawili, unaona kabisa yamepatikana katika uwanja wa KMC, kwa maana ushindi wa magoli 4, ushindi wa magoli 3, ushindi mwingine wa magoli 3 na kadhalika.
Okay.
Kwa hiyo Simba kwangu naamini bado wana ubora wao. Ukiangalia pia baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanakosekana wamerudi, kina Joshua Mutale, kina Yusuf Kagoma, Brazak Hamza na kadhalika, wote wamerudi, wapo full squad.
Ndio.
Lakini pia zipo taarifa kuhusiana na Elie Mpanzu, pengine labda leo tunaweza pia tukamuona.
Yeah.
Kwa hiyo unaona kabisa Simba anaenda kukutana na timu ambayo ina changamoto, kwa maana inatafuta sehemu ya kuamkia.
Yeah.
Lakini pia Ken Gold pia anaenda kukutana na Simba ambayo kwanza inahitaji kushinda mechi zake ili kurudi kwenye nafasi yake ya kuongoza ligi, kwa maana wameshushwa hapo nafasi ya tatu, lakini wamezidiwa michezo.
Ni kweli. Yes.
Lakini pia Simba ambayo inataka kupata ushindi ili kurudisha morali kwa mashabiki. Tumeona mchezo ambao ulichezwa weekend iliyopita katika kombe la CAF Confederation Cup, mashabiki wamelalamika hawaielewi timu yao na kadhalika.
Yeah. Yes. Yeah, kiwango si kizuri cha mnyama wanasema.
Yeah, kwa hiyo inaweza wakaitumia mechi hii ili kuwaridhisha mashabiki wao kuendelea kuwa uwanjani. Kwa hiyo itakuwa ni mchezo mzuri na tutaangalia mbinu za walimu wote wawili, ni mbinu za mwalimu gani ambazo zinaweza zikafanya mchezo huo kushuhudia kile ambacho wengi wanataka kukiona. Je, ni Simba kurudisha furaha kwa mashabiki ama kustruggle ama Ken Gold pia kuendelea kuwa chini katika msimamo kwa maana nafasi ya 16.
Msimamo. Ndio. Je, ni mnyama mkali klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kurejesha heshima kwa mashabiki wao, ama Ken Gold na wao kutaka kujipapatua kutoka kuwa kibonde wa ligi kuu ya soka Tanzania bara? Kuzibeba timu 15 si jambo dogo wala si rahisi, na hakuna timu ambayo inafurahishwa na kitendo hiko. Huenda leo Ken Gold wakataka kufufuka dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kinachotakiwa ni Simba kuingia na heshima kubwa. Katalambula Yusufu hapa amezungumza mengi na mazuri, lakini taarifa zikufikia ya kwamba mchezo huo utapigwa saa 10 kamili leo. Uwanja ni KMC Complex, maeneo ya Mwenge. Nyasi zitawaka kweli kweli, hakika asiye na mwana eleke jiwe. Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Ishu kubwa ni Mpanzu na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kabla tujatazama swala la kikosi, mpaka sasa hivi tunakuja hapa mitamboni, bado Simba walikuwa hawajafanikiwa.
Yes.
Mpaka saa 6 tunamaliza kuchakata hizi habari, hawajafanikiwa kupata kibali cha mchezaji ile ST ili aweze kufanyaje kucheza.
Yeah. Yes. Yeah. Kucheza, yeah.
Umeelewa vizuri eh?
Yeah.
Lakini Simba viongozi bado wanapambana, kwa sababu jana tulishuhudia pia mazoezi ya mwisho ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, miongoni mwa timu ambayo ilikuwa inaandaliwa leo iweze kucheza vizuri, Elie Mpanzu alikuwa ni miongoni mwao. Na mwalimu anasema Mpanzu yupo kwenye programu zake, na aliwaomba viongozi kama ili jambo linawezekana, umeelewa vizuri eh, litamatike haraka ili aanze kumtumia Mpanzu kwenye mchezo huu wa leo.
Yep. Sahi. Yes.
Mwalimu anaona nini kwa Mpanzu?
Mwalimu alisemaga muda mrefu sana.
Yes.
Nakumbuka mchezo wa kirafiki ambao ulikuwa ni indoor, kwa maana hapakuwa na mashabiki na wala hakuonyeshwa kwenye television, ambapo walicheza wao dhidi ya JKT Tanzania, na walicheza mchezo ule kwa vipindi vitatu, kipindi cha kwanza, kipindi cha pili na kipindi cha tatu.
Yeah. Ndio. Very sure. Very sure. Cha tatu ndio.
Kwenye vipindi hivi vitatu tofauti, mwalimu alimtumia Elie Mpanzu katika maeneo tofauti. Alianza kumtumia eneo la kushoto, akamtumia eneo la kulia, akamtumia kwenye kiungo mshambuliaji.
Okay. Ndio. Yes.
Kwa mujibu wa mwalimu Fadlu Davids, yeye akasema kwamba katika maeneo yote Elie Mpanzu amecheza kwa kiwango kikubwa sana, yaani kiasi kwamba anatamani muda wote aanze kumtumia Elie Mpanzu.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni kitu kikubwa ambacho yeye mwalimu amekiona.
Ndio.
Sisi tunaweza tukasema tulichokiona kwa mujibu wa kile ambacho alikionyesha akiwa AS Vita Club, lakini akiwa Simba pamoja na mbinu za David wote hatujakiona, ila mwalimu yeye amekiona, na kwa ubora wake ni mchezaji mzuri.
Yeah. Yes.
Kwenda Genki kufanya majaribio, na kwa mechi tatu ambazo amecheza, mechi moja amefunga magoli mawili, mechi zingine amefunga goli moja moja, si kitu rahisi.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuona ni mchezaji bora na ni mchezaji ambaye yupo vizuri sana. Kwangu mimi ni ongezeko kubwa sana katika maeneo yote anao, pale ambapo upande mmoja una Kibu Dennis, upande mwingine labda Joshua Mutale afanye vizuri akiwa Mpanzu unakuwa bora sana. Pale ambapo Jean Charles Ahoua anakuwa hafanyi kile kilichokuwa bora katika eneo la namba 10, unaweza Jean Charles Ahoua akampeleka pembeni Elie Mpanzu akacheza pale.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo kumpata mchezaji ambaye versatile inakuwa ni bora zaidi, na mimi naamini anao ule ubora ambao atakuja kuongeza katika kikosi cha Simba.
Ndio, Elie Mpanzu ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wako tayari kwa ajili ya kucheza kwenye huu mchezo wa leo, na mwalimu alimwandaa vyema kweli kweli, lakini taarifa za kufikia tu kwamba mpaka sasa hivi bado klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kupitia viongozi wake makini kweli kweli wanashughulikia zoezi hilo la kupata kibali kwa mchezaji.
Huyo. Ikumbukwe AS Vita Club ndio ambao umeshikilia ACT ya mchezaji huyo na hawataki kabisa kuitoa, ijapokuwa pia taarifa za kuaminika zinasema Simba wameamua pia kuzungumza na shirikisho la Kongo ili liweze kuwasaidia juu ya mchezaji huyo, kwa maana mchezaji tayari ameshakuwa mali ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia mchezaji ana haki zake na yeye kuitumikia klabu yake ya wekundu wa Msimbazi Simba ili pia kulinda kipaji chake madhubuti kwelikweli kisiharibike na kupatwa na mashaka wala tatizo lolote lile. Na Watanzania na wao wanataka kupata furaha kutoka kwake Elie Mpanzu. Katalambula Yusufu, tumalizie kikosi sasa cha wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea kwenye mchezo.
Naam.
Tupe.
Mwalimu Fadlu lazima aingie na kikosi ambacho anaamini kitampa matokeo mazuri, kwa maana matokeo ya ushindi.
Yes.
Kwa hiyo tunatarajia kumuona Musa Pinpin Kamara kwenye milingoti mitatu, yes, golini, huku fullback namba 2 leo anaweza kaanza Kelvin Kijili kwa sababu Shomari Kapombe ametumika kwenye michezo mingi, kwa hiyo naye atapewa muda wa kupumzika.
Kamara akiwa golini. Yes. Ndio.
Kwa hiyo Kelvin Kijili unaweza kumuona kwenye eneo la fullback namba 2.
Okay.
Ukiangalia pia sio mechi ambayo ina pressure kubwa sana. Kwenye fullback namba 3 bado rotation inaendelea, kwa maana mwalimu anaweza akaanza na Mohamed Hussein baadaye akamaliza na Valentine Nouma.
Namba 3. Yes. Valentine Nouma.
Kwa hiyo yeyote hapo atakapoanza, kwa mashabiki wa Simba anaelewa kwamba bado hakuna tatizo lolote lile.
Okay. Yes.
Tukija kwenye
Beki za kati.
beki za kati kwa maana 4 na 5, kile ambacho kilimkuta Che Malone Fondoh huenda mwalimu akajaribu pia kumpumzisha kwenye mechi ya leo ili kumweka sawa kisaikolojia, lakini pia kumbuke huu ndo mchezaji ambaye amecheza mechi nyingi sana yeye na Musa Pinpin Kamara kwenye msimu huu.
Yeah.
Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikaiona partnership ya Chamou Karaboue pamoja na Abdulrazak Hamza. Che Malone akatokea sabu kwa maana akapumzika katika mchezo wa leo.
Yes.
Lakini tukija kwenye double pivot kwa maana 6 na namba 8, namuona wajina wangu Yusuf Kagoma assist master anaweza akaanza kwenye eneo la namba 6, huko eneo la namba 8 akacheza Fabrice Luamba Ngoma, huku yes Dibla Fernandez Mavambo yeye akasubiria nje akamwacha Fabrice Luamba Ngoma.
6 na 8. Ndio. Yusuf Kagoma. Yeah. Luamba Ngoma. Tali kweli kweli.
Kwenye viungo washambuliaji kwa maana namba 10, namba 7 pamoja na namba 11, winga moja Kibu Dennis Prosper atakaa kwenye winga moja.
Yes. Okay. Ndio.
Kwenye namba 10 Jean Charles Ahoua ataendelea katika eneo hilo, lakini kama mambo yatakaa vizuri mpaka muda huo, kama Elie Mpanzu atakuwa tayari, mambo yamekaa fiti, naamini Elie Mpanzu ataenda kuwa winga nyingine, winga ambayo imesalia hapo. Kwa hiyo uzuri ni kwamba Kibu Dennis ana uwezo wa kucheza 7 na uwezo wa kucheza 11, Elie Mpanzu anaweza kucheza 7 na uwezo wa kucheza 11.
Ndio.
Kwa hiyo mwalimu mwenyewe ndo atajua eneo gani lenye nguvu kiasi gani na wapi ambapo atamtumia Kibu Dennis na Elie Mpanzu katika maeneo hayo mawili tofauti.
So dakta.
Kwenye namba 9 Christian Leonel Ateba ataendelea kukaa katika eneo hilo. Hiyo ndio kikosi ambacho naamini kocha Fadlu anaweza kaenda kuanza nacho.
Sawa, ni kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho Yusuf Katalambula ametupa kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Ken Gold saa 10 kamili. Usiulize ni wapi, pale KMC Complex, maeneo ya Mwenge. Kitawaka kweli kweli, asiye na mwana aeleke jiwe. Waswahili husema hayawi hayawi. Sasa yamekuwa hawa si people leo wanakwenda kukutana. Mambo ni mazito kweli kweli, lakini wakati unaselelea matangazo muhimu kutoka hapa Data Sports, pia nikukumbushe tu kampuni bora ya mabati ni moja Tanzania, nayo ni Bati Quality. Hii ni kampuni bora ya Kitanzania, inazalisha, inasambaza pia bati bora zenye kiwango kikubwa mno. Bati zao bwana hazipauki. So unanunua bati miezi miwili haieleweki ulinunua bati ya rangi gani. Hapo unapata bati nzuri, warranty miaka 10, uende ukaenjoy na familia yako. Cha kustajabisha, unaletewa mpaka sebuleni kwako ukinunua bati. Alafu utapewa pia na misumari ya kwenda kugongea hizo bati bure. Umeelewa vizuri eh? Na ukinunua bati nyingi zaidi utapata ofa msimu huu wa sikukuu. Unawazawadiwa kidogo kasimu ka kiganjani kama zawadi. Piga simu ili uambie ninunue bati ngapi ili mnizawadie simu ya kiganjani kama zawadi. Watakupa utaratibu bwana, ukinunua bati kadhaa tutakupa na simu kama zawadi. Sasa unanunua bati unapata na simu. Hii haijawahi kutokea. Jina langu naitwa Cisco Katalambula Yusuf hapa amezungumza mengi na mazuri. Nyuma ya kamera yuko Odo Nuru. Itosha kusema salia na Mwenyezi Mungu utatimiza ndoto. Kwa heri.